Unamfurahia Yesu. Unajua lengo la Yesu kusogea kwako ni nini? Mtu anayemfurahia mwanaume anajua lengo la mwanaume kumleta karibu, kumpa sijui soda, kumweka geto ni nini? Lengo ni nini? Akagoma kabisa ndugu, ikabidi wamkamate wa nguvu, wakampakia kwenye gari fulani ya mizigo, inabidi wamsindikize kumrudisha kwa mume wake, na wakaomba rehema kwamba uturehemu, hatukujua. Na unajua wa mama wengi walokole hawafundishi mabinti zao kwamba kule ndani kuna nini. Kwa hiyo alikuwa kijijini anaishi, alijua mume unaishi kama kaka zako, maana alikuwa anaona kaka zake hakuna wanachotaka. Sasa harusi imeisha, wanaenda hotelini, huyu anasema tulale, huyu anataka mama mwingine, ambia unaenda wapi? Ambia kwanza, ambia hapana. Mimi nimezoea kulala na nguo. Ikawa vita. Ni mfano mzuri kwenu kwamba kuhusiana na Yesu ni kama harusi. Tena yeye na yeye anasema kuna harusi ya mwanakondoo. Lakini ninapotembea na Roho wa Mungu natambua, anasema huyo Roho atawafunulia yaliyo ndani ya Yesu. Yesu anayeyataka. Ukisoma ile Yohana 14, atawafunulia yaliyo ndani ya Yesu. Yesu anataka nini? Amenifuata binti yangu moja, anambia ndugu zake wamemkataza usali. Nikamuuliza, unajua kumfuata Yesu ni kukubaliana kushindana au kukataliwa na kila mtu? Unajua lengo la Yesu kuita? Kwa mfano ile Luka, Marko, I mean Mathayo 10, anasema msidhani nalikuja kuleta amani. Unajua Yesu anapokuja kwako analeta nini? Watu wenye mizimu kwenu hawatakupenda kama walivyokuwa wanakupenda. Watu wenye nguvu za giza, watu ambao wamefungwa na mapepo fulani, kwa sababu mapepo ya ulevi, ya uasherati yaliyo ndani ya ndugu zako yanakuona ukiwa na nuru. Kwa unakuwa disturbance, unakuwa mtu wa kuvuruga ile familia. Hata ukiingia unakuta walikuwa wanaangalia vitu wanaanza ununa, kwa sababu ni mapepo yananuna ndani yao. Yaani kama mtu ambaye unawapeleleza, umekuja kuingilia uhuru wao. So wanaposikia kuna sehemu ndio inakupa ile nuru, watakwambia quit, acha usali huo. Nani atamkataza mtu wenye dini? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hakuna nguvu yoyote. Oh, ndugu, kila ndugu atakwambia umeenda kwa nani? Kwenye makanisa yenye nguvu za Mungu. Hayo makanisa ni hatari sana. Mwambie hatari yake ni nini? Si mapepo tulionayo sio kwetu. Hayo makanisa sio ya hatari kwetu, ni ya hatari kwa mapepo ambayo yako kwetu. Ila mapepo kwa sababu yamekaa na kuoana na si muda mrefu, yameoana kiuchumi, yameoana kitabia, yanatufanya tuone neema ya Mungu ni hatari wakati tumekuja sasa kufunguliwa. So kuna kitu kizuri anaongea katika Mika, sina muda wa kufungua. Napenda lile andiko, anasema Mungu amekutendea mema na atafanya na atazidi kutenda. Anasema lakini huyo Mungu anataka nini kwako? Asante, naona kuna watu wananisikiza vizuri. Mwanaume ameutendea vizuri, amekununulia sofa, amekununulia jiko la gesi, anasema tuishi wote. Halafu anakuja chumbani, unasema hapana, nenda hii nyumba umepanga ina nyumba vitatu, nenda kakae chumba kingine, mimi sijazoea sana wanaume. Sasa alipokuwa anakuingiza humo nyumbani, alikuwa anataka nini kwako? Kwa sababu unapojazwa Roho wa Mungu unahusishwa na kuyajua mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya mwanaume ni nini? Kama Yesu alivyo mwanaume, mapenzi ya mwanaume ni nini? Mimi alikuwa ananichokoza mwenzangu, kuna staili anasuka, naona kama kichwa kimekuwa nani sijui yule nani, yule ndege anakuwa na nywele hapa. Nikamwambia hapana.
Yaani hizi staili zingine, na ole wako uje uvae wigi, staili hizi zingine nikikuona zinanivuruga. Sasa mwanamke amekuja kwa ajili ya mwanaume, nikikuangalia natamani mimi, maana wewe huwezi kujiangalia wewe. Wewe mke wangu huwezi kujiangalia. Ndivyo ambavyo kanisa haliwezi kujiangalia lenyewe. Mungu anapoliweka kwenye biashara au kwenye familia, kanisa, wewe ni kanisa, umewekwa kwenye mji, eneo lote. When God is watching you, he need to be pleased with you. Anapokutazama mahali alipokuweka kiuchumi au kihuduma, amekuweka hilo jema, anataka aridhike, akupende. Haujanielewa ninachosema? Sema amen. Sisi na mke wangu tulikuwa tunaenda kuzurura sehemu ya ziwa. Kuna eneo kabla hatujapata ndoa kule Nyashimo, kwa alikuwa anapenda anakaa kama alivyokaa hivi Glory, anakunja na miguu, ananiambia umeniona? Mimi nakaa mbali, naambia yeye nimekuona, uko vizuri. Lakini kuna siku alisuka nani, yani alinivuruga, naambia umeniona? Ah, nikamwambia yani sikuoni. Alafu kichwa kimekuwa chembamba, ila kuna mzigo hapa juu. Nikamwambia hizi nywele za kufunga furushi hapa juu, kwa nini usilaze hivi? Nikamwambia hapana, yani sasa yani unanivuruga. Kila nikikuangalia mazungumzo yote yanapotea na sielewi hata naendelea kuongea nini. Ndivyo Mungu anasema hivi, sema amina. Anapenda kuwatazama watoto wake. Kwa kupitia Roho wa Mungu kuna mavazi anakuvalisha ya utukufu, ya sifa, ya haki. Alafu anakutazama huyu mtoto ulimwengu alo, wow, he's very nice. Kama alivyokuwa anapita kwa Adam na Eva, alikuwa amewavalisha utukufu. Alafu anaangalia hivi, kule nikiwa mbinguni wanafanana mimi huku duniani. So alikuwa anajaribu kufanya comparison ya heaven on earth, mbinguni duniani. Anaangalia okay, huku duniani wakivaa utukufu wanakuecha. Adamu anapendeza, hata sehemu za siri hazionekani, hata yeye hazioni. Ndio maana muda ule hao walikuwa hawavai nguo. Muulize Adam, mlivaa nguo mlipoumbwa? Hapana. Ila utukufu kulikuwa na moshi moshi mweupe hapa huku, huoni makalio wala sehemu za siri, hata kifua ukione, au unaona tu sura. Wamevalishwa utukufu, the glory of God, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yao, na Mungu alikuwa anapenda kila jioni kupita kuangalia hawa watu namna wanavyoonekana, kwa sababu walikuwa ndio bibi harusi wa kwanza, walikuwa ndio washenga wa kwanza. Unanielewa ninachosema? Ndio partner wa kwanza wa Mungu. Ukisoma ile Mithali 8 anasema na furaha yake ni pamoja na wanadamu. So anapokuja Roho wa Mungu, he convicts you of sin. He convicts you of this worldliness. Anaanza kukugeuza kinyume na dhambi. Anaanza kukugeuza kinyume na ulimwengu huu. Anaanza kukugeuza kinyume na kawaida ya dunia hii. Alafu anaangalia kama anavyosema katika Zaburi 16:3, watakatifu waliopo duniani hao ndio waliopona, na hao ndio Mungu anapendezwa nao. Sio mwanamke anapendezwa na mwanaume. Mwanaume ndio anapendezwa na mwanamke. Ndio maana harusi ya kwanza iliyochekesha duniani, mwanaume alivaa shela. Kwa watu walimpiga picha mwanaume kuliko mwanamke. Mwanamke akachukua suti yake. Yaani ningekuwa kwenye harusi hiyo alama ni mtumishi wa Mungu, wangenisamea niende jela, ningechuma fimbo ndefu sana huyo mwanaume mjinga. Kwa sababu siku ya harusi unamwangalia bibi harusi. Na ndicho shetani anachojaribu kukitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba uishi unavyotaka, usijue mapenzi ya yeye aliyekuweka. Tunaposema wiki ya Roho wa Mungu, tunataka nini? Kwa sababu wakati wote Roho wa Mungu anapokuja hakushepu sawasawa na fedha ilivyo na mzunguko wake mjini. Hakushepu sawasawa na mapenzi yanavyowalani watu. Hakushepu sawasawa na sifa watu wanazokupa.
Hakushepu sawasawa na staili za mavazi, staili za manukato, hakushepu hivyo. Na wakati mwingine Roho wa Mungu anaweza akakupa maisha ambayo wengine watakuwa wanastajabia. Wakati ule anamshepu Yohana, alijua kabisa Yohana hakuna mtu atakayekuwa anamnunulia nguo kule. Kwa alimpa akili ya kushona ngozi na manyoya yale anavaa. Basi watu walipoenda kule wanamshangaa mtu ambaye hajaenda kinyozi miaka yote mpaka amekuwa kijana mkubwa. Halafu wanamshangaa mtu ambaye anakula nzige na asali. Halafu wanamshangaa mtu ambaye amevaa ngozi. Lakini wakati wanashangaa, wanaangalia sauti ambayo Roho Mungu alikuwa ameshepu. Anasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Na wakati analia, kilio chake kiliwalazimu watu kufuata ambacho Mungu anataka. Na ndicho ambacho Mungu anataka. Roho Mungu ifike hatua anakushepu. Utakapolia kwenye familia kwamba hili kaburi hatutafanya tambiko, ifike hatua mamlaka ya Mungu inatembea, kwa sababu you have authority. Una mamlaka ambayo hata Mungu akiangalia ile familia anajua ana mtu ndani ya ile familia. Una mamlaka ambayo hata Mungu akiangalia soko lako la Igoma, kama upo soko la Igoma au la Busweli, anajua kuna mtu yuko pale. Kwa kama kuna wachawi wanataka kufanya shughuli pale, Roho Bwana amekujaza. Roho Mungu amekujaza mamlaka ambayo ukitoka ibadani unaenda sokoni, hakuna kitu ambacho kinafanyika. Kama kulikuwa na kitu anasafirisha msukule, au anajaribu kumpumbaza mtu achukue vitu ambavyo vitamharibu, au anaiba nyota za watu, au anaiba machumba ya wamama siku hiyo, kila anayepita anashika mtoto wake, wanashangaa mikono yao haikamati chochote, kwa sababu kuna mtu ana roho ya Mungu ndani yake, ana exercise authority, anaiachilia mamlaka ya Mungu katikati ya jamii ambayo Mungu anataka, hata kama wengine ni wabaya, kama alivyokuwa anamfurahia Nuhu wakati ule anatengeneza safina, afurahie katikati ya uharibifu. Unajua Mungu haikumsumbua sana kuharibu watu wote wale, kwa sababu kulikuwa na watu ambao wamepona. Wakiwa wengine wanakunywa vikombe wanakufa, anaenda kujiridhisha kwenye safina, anaona kuna watu ambao ni partner wake kwenye gharika hili. Hujaelewa ninachosema. Ukisoma Isaya 60 anasema ondoka. Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu anapokuja anakuondoa. Anakuondoa kwenye mtazamo fulani ambao wako watu wako. Alikuja mchungaji mmoja kutoka Manyara, aliniambia nimekutana na watumishi wengi, lakini naona uwepo unaotembea nao ni uwepo ambao hata kama umevaa jinsi nitamuona Yesu. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia kuna low anointing, kuna upako mbichi ambao sijawahi kusikia kutubu kwa miaka 10, lakini nimekutana na wewe, maongezi tu, tuko ofisini, anasema nasikia roho ya toba, ni kama sijaokoka. So katika Waefeso 5 anasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe kwa Roho. Bali mjazwe kwa Roho. Kwa sababu unaweza kuwa umelewa mapenzi, unanena kwa lugha, lakini uko kwenye mapenzi fulani, uko kwenye uwizi fulani, uko kwenye tabia fulani, uko kwenye style fulani. No, uko sio kujazwa kwa Roho. Kujazwa kwa Roho ni kuondoa cha kwako kabisa. Ni sawa na mtu anayetaka kuweka maji kwenye mafuta, itabidi aondoe mafuta na asafishe ili aweke maji, yale maji yasiathiriwe. Kwa kazi ya Roho wa Mungu kabla hajakujaa, anakuja kutoa chochote ambacho ni cha kwako kilichojaza maisha yako kiufahamu, kilichojaza maisha yako kimahusiano, kilichojaza, anakuja kuhakikisha chombo Wewe ambaye ni chombo uko tupu. Kwa sababu hatajaza kilichojaa. Narudia tena, Roho wa Mungu hatajaza kilichojaa. Umejaa uchungu, hawezi kujaza. Umejaa manunguniko, hawezi kujaza. Umejaa dimbwi la mahaba, yani kabisa ukimwona mtu unaona kama uchi, unatamani tu ufanye naye mapenzi, hawezi kujaza mpaka utakapokuwa tupu. Kwa lugha nyingine, unatakiwa usalende, ujiachie kwamba upo tayari kutengwa kwa ajili ya Mungu kwa asilimia zote. Nilikuwa sielewi wakati ananiita, ananiambia, mwanangu, omba maombi haya. Kama nitakutumia ukiwa maskini au ukiwa tajiri, sema niko tayari. Nilikuwa najiuliza nini? Kama nitakutumia kijijini au mjini, niko tayari. Sasa mbona maombi mepesi haya? Oh, baadaye ndio nikaelewa. Alinipeleka Nyashimo kwa wababu na wahudumia. Kabla semina haijaisha Jumamosi, niambia Roho wa Mungu, naomba. Mazingira ni magumu sana. Wababu wenyewe wanielewi. Chumba kina mbu usiku nzima, hata ukiomba kama umelala lazima uamke. Mbu wale waziwani wanauma kama sindano unachoma. Akaniambia, kumbuka nilikwambia uombe nini? Utakuwa tayari kutumika kijijini na mjini. Mimi nijua maombi mepesi, kumbe yale maombi ni maisha. So niwe tayari wakati wa mazingira mabaya na mazuri. Oh. Akaniambia ndicho unachotakiwa ulinde sana kwenye utumishi wako. Kwa sababu sio ukubwa wa jina, sio ukubwa wa huduma, ni ukubwa wa namna unavyofuata mapenzi ya Mungu. Mungu anakupeleka katika njia ipi? Mungu amekuitia kwa namna ipi? Kwa sababu Yohana alikatwa kichwa baada ya kualikwa mjini kwenda kutabiri. Ameenda mtabiria Herode kwamba umeoa Herodia, huyu sio mke wako, ni mke wa kaka yako. Herode akamfurahia, ila wakasema, Herodia akamwambia hamna, hata umemfurahia mweke gerezani bwana. Kumbe mtu aliaye nyikani ameingia mjini, inabidi wamkate kichwa. So namna ambavyo Roho wa Mungu alivyokushepu, ukitoka kwenye yale mazingira ambayo Mungu amekushepu, lazima kuna mamlaka unaondolewa. Kukatwa kichwa ni kuondolewa mamlaka. Kwa mfano, wapendwa wengi Mungu amewashepu kuinuka kwa njia ya utoaji, lakini unaona mnavyopata ugumu wa kutoa. So mamlaka yenu ya kuwa na nguvu kuliko wanaoenda kwa waganga inakatwa kwenye mazingira ya business. Biashara nyingi za wapendwa haziendi, and we are very poor. Wewe angalia hata matumizi tulio nayo ni makubwa kuliko tunachoipata. Wakati mwingine unaingiza 50,000, matumizi nayo ni 60,000. Kwa sababu kuna laana ya kumkatalia Roho wa Mungu alivyokushepu. Kwa sababu Roho wa Mungu haangalii unachoingiza, andika, anaangalia unachotoa. Na ndio maana anasema heri kutoa kuliko kupokea. Kwa ameshepu watu wa Mungu, wakati dunia mapepo yanafurahia wanavyoingiza. Kwa hata ukienda kwa mganga ukapata milioni 10, mapepo yanafurahia yakiziona zile milioni. Lakini kwa Mungu, Mungu anaona kwamba ninamfurahia Ibrahim kwa kuwa amemtoa Isaka. Kwa anamwambia Ibrahim, kama kukujua nimekujua na hata moyo wako nimeufahamu. Sasa utakuwa rafiki yangu. Kukubariki nitakubariki na hapana atakayezuia. Kwa sababu ndivyo Mungu alivyoshepu, anamwangalia mtu wake kwenye namna alivyomweka, sio kwa namna anavyotaka yeye. Ndio maana Mungu ukiomba gari hatafurahia unavyoliendesha. Mungu ukiomba gari atafurahia unavyolitumia. Kuna siku nimechoka, naomba uwepo wa Mungu ukawa umeshuka ninapotoka lami. Akaniambia, mwanangu, angalia mbele kwa sababu ninakufurahia. Kashangaa ghafla lori inakata. Nikawa nimeminya breki ghafla. Akaniambia, toka nje ya barabara nikwambie, ninafurahia unavyolitumia gari lako. Haujaelewa ninachosema. Nikikwambia 100,000, Mungu sio kwamba anaifurahia 100,000, atafurahia unavyoitumia. Nikikwambia mke, Mungu hatamfurahia mke, anafurahia unavyomtumia.
Sijui ni mume atafurahia unavyotumia nafasi ya huyo mume. Kama amekushepu kujikana mwenyewe, mume anasema hilo kanisa uachane nalo kabisa. Unasema sawa, hata hivi nilikuwa nasubiria useme tu kitu. Mungu anakuja kukuua wewe na mwanaume huyo, kwa sababu sivyo alivyokuweka. Wewe unaonaje umeiweka TV sebuleni unaikuta chumbani, au umeiweka TV unaiminya kwamba zimika, inajiwasha, inapiga kelele, wewe unataka ulale. Mungu namna alivyokuweka, umenielewa ninachosema? Ndicho anachokitafuta kwenye kila rekodi ya mtu duniani. So kazi ya Roho wa Mungu, andika, ni kukushape, kukaa kwa namna ambayo Mungu amekuweka. Hujanielewa ninachokisema? Hata ukiona kwa sisi waombaji, si mmekuja kuomba, nipungie mkono kama umekuja kuomba. Kwa sisi waombaji, ukisoma Warumi 8:26 mpaka 27, anasema hatujui jinsi ya kuomba. Sio kwamba hatujui kutamka maneno. We have vocabulary. We have good grammar. Tunaweza tukaspell na spelling nzuri sana. Oh my Lord, my God, I praise you. I magnify your name. I exalt you. Yes, unaongea Kiingereza kizuri sana. Lakini sicho ambacho Roho wa Mungu anataka. Kama ni Kinyakyusa, we tata, we kwa maloli gwe tata, ututure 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 mwe mwe mwe. Unaona? Lakini silo ambalo Roho wa Mungu analitaka kwako. Kwa sababu kuna namna Mungu unapoomba duniani anataka kuona. Unapokula duniani anataka kuona. Unapohusiana na mwenzako anataka kuona. Unapowasaidia watu anataka kuone kwa namna hiyo. So mtu anapoomba Roho wa Mungu anataka. Anasema hatujui jinsi ya kuomba. Wakati mwingine najisahau, kama leo amenifunulia nimeandika vitu vingi zaidi ya kuandika kitabu. Lakini nimerudi akawa ananikumbusha hujui jinsi ya kuomba. Rudi. Nikaanza kulia machozi. Yes, I don't know how to pray. Hatujui jinsi ya kuomba. So anatushepu. Muda ambao unasikia furaha, kumbe ndugu yako anapata ajali, anakushepu ili akuone kwenye huzuni, ili ndugu yako apone ile ajali. Anasema anatuombea kwa kuugua. Muda ambao hatujui. Kuna mtoto atavamiwa na kifafa, kuna mtoto atapata hiki. Roho Mungu anajua kinachokuja, na Mungu anamuonyesha kwamba huyu ana furaha kwa sababu wamenunua keki, lakini hawajui aliyemnunulia keki anaenda kupata shambulizi baya mno. Sasa hebu mpeleke zaidi anachokiona, mshepu kwa namna ambayo nitamsaidia hata matukio yanayokuja. Abebe mzigo huzuni ya lile jambo baya, alibebe sasa hivi kabla halijatokea, awe nalo kwenye maombi ili niweze kuzuia kile kitu. Kwa anasema hatujui jinsi ya kuomba. Huyo Roho hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamka. Kwa kuna namna wakati mwingine unashangaa unaugulia hujui, lakini unashangaa mbona fedha zipo, mbona mume hajaniambia chochote kibaya, mbona watoto wanafurahia wanazunguka nyumba, kwa nini naugua? La sutapaye tu karo mashurapa la sopakata. Unashangaa unashindwa hata kuongea na watu. Roho Mungu anakusukuma tu, ingia chumbani omba, ingia chumbani omba. Anakushepu kwa sababu wakati huo Baba anakutazama, kuna kitu kinaendelea. Baba anakutazama uwe kwenye mwonekano fulani, kwa sababu anataka akutangulie. Kuna vitu vimekutangulia vibaya, vinaenda kukutana na wewe in the future, vinaenda kukutana na wewe kesho, vinaenda kukutana na wewe kesho kutwa, vinaenda kukutana na wewe miezi inayokuja. Anataka akushepu. Wengine wanacheka cheka, wengine wanalia, wengine wanafanyaje. Anakwambia wewe ugulia, nenda kwenye kiwango hiki, hata kama hujui mwanangu, niamini tu, kama ambavyo unanena kwa lugha, hujui maneno mengine unayonena. You just trust me, but bend you, I bend you, I shape you, I move you. Ninakutengeneza, ninakuumba kwa namna ambayo Baba anataka akuone ili akusaidie. Kuna namna anataka akuone unaugulia, kuna namna anataka akuone unanyenyekea. Usiombe kama mwenye fedha, usiombe kama mchungaji mkuu, a senior pastor, usiombe kama aliye karibu na nabii. Omba kama anayehurumiwa na Mungu, omba kama ambaye Mungu anaenda kumkumbuka, omba kama ambaye atavushwa wakati ambao wengine hawawezi kuvuka. Daraja lake litakuwa la peke yake, hata kama la wengine limevunjika. Oh, sijui kama unanielewa ninachokisema. Atakayenielewa jioni ya leo ni yule mwenye Roho Mtakatifu. Pokea neema, Roho Mungu akaje akakufunulie. Siongei mzaa. Kuna namna ambayo Mungu anataka kuone, na namna hiyo ni Roho Mungu peke yake ambaye ana uwezo wa kushepu kwa namna ambayo Mungu anaipenda. Ukisoma ule mstari wa 27 anasema hivi, kwa kuwa yeye anajua nini Mungu anachotaka, anajua mapenzi ya Mungu. Anajua mapenzi. Wakati mwingine unapitia vitu fulani, hujajua Mungu kuna vitu anavikusudia. Kuna kikao tulikuwa nyumbani, walinishambulia sana, ikabidi niwe kimya, nikaonekana mtu mbaya nisiyefaa. Nataka nijitetee, Roho wa Mungu ambia tulia. Tukawa tumeenda kwenye sherehe. Wakati tumeenda kwenye sherehe, wameendelea na sherehe, wamefurahi, tuko na ndugu wengi, watu zaidi ya 600 wamo kwenye ukumbi ule. Ghafla wakanijaribu kwamba sasa si wamenikwaza. Walijua nimekwazika, kumbe mimi nimeumia tu, ila sijakwazika. Nilijua Mungu anataka kufanya nini. Roho wa Mungu alinishepu kwa namna ambayo nimenyenyekezwa na watu, kwa namna ambayo nimeonekana mtu nisiyefaa, halafu wanataka kunipima, je, anafaa? Wakasema hebu njeni atuombee. Sijawahi kuona kitu kama kile. Ilikuwa katikati ya sherehe. Nilipoinuka tu ghafla uwepo ukashuka. Na unajua wapo wapagani, Waislamu, watu wa kila aina, walokole, wachovu na wasio wachovu, wapo pale. Ghafla nguvu za Mungu zikaja. Roho wa Mungu akakamata kinywa. Ukumbi ulibadilika kabisa. Nisikilize. Mpaka MC nimemaliza, alisema sasa huyu amefanya nini? Mimi siwezi kuendelea. Na kweli MC alishindwa kuendelea kulani ile sherehe. Anasema huu uwepo sio wa mimi kuongea tena. I'm speechless, sina maneno. Huyu mtu amekuja. So si atuongoze sala toba. Anawaambia si atuongoze sala. Sasa ametuacha iwani. Maana niliomba nikakaa chini. Alafu nguvu za Mungu zinatembea. Watu wanapiga kwekwe. Wanatamani kufurika, ila sasa ni sherehe, mapoda, manini, wamepaka vitu vya bluu vya njano. Sasa wakaja wale ndugu waliokuwa wananichuma. Wakasema hatujawahi ona. Unatembea na neema ipi? Kwenye sherehe. Kwenye sherehe. As such presence. Uwepo wa namna hiyo kwenye sherehe. Roho Mungu anambia hii ndio chance. Unamwona yule mjomba hajawahi enda kanisani. Ilitembea injili siku hiyo. Niliwahubiria mpaka walianza kulia wenye harusi. Nikamwambia sina salamu, ila salamu zangu hizi. Yesu anakuja. Huu ni mwisho wa mambo yote, umekaribia, muwe na akili mtubu. Na wengine hamwendi kanisani, ndio tumekutana. Sasa hii ni fursa yangu wakati wa harusi. Nilienda zaidi ya dakika 15. Nako kule MC akasema sasa ametupotezea network, sijui ni zawadi au nini. Bwana harusi, sijawahi kuona bwana harusi anapiga injili. Mimi niliweka hiyo rekodi. Kwa kuna namna ambayo kwenye harusi ile Mungu alitaka nione na ubiri injili. Lakini nani atanishepu nikae kiinjili baada ya kukaa kimapenzi? Ni Roho wa Mungu. Mpaka umekuwa kamanda, wewe ni zaidi ya mkuu wa majeshi. Ukiwa kamanda kiroho ni kamanda kweli, sio mwigizaji. Hujanielewa ninachosema? Nasema hujanielewa ninachosema. Nasema hujanielewa ninachosema. Wakati fulani binti yangu alikuwa anavuka feri na maaskofu.
Wakiwa wanavuka feri, sema amina. Sasa mtu amepagawa pepo na wanakumbushana waganga sijui nini. Okay, Roho wa Mungu alikuwa amemshape binti yangu kwa namna ambayo hakuwa na aibu zaidi sana. Mungu alitaka waone siku ile kwenye feri ile apate mtu mwenye hasira ya kufanya huduma pale pale kwenye feri. Kwa ilibidi Roho wa Mungu amshape awe na ujasiri, lakini pia awe na hasira kama ya Elia, na ijulikane kwamba hawa watu, mtoto amepagawa, mapepo yanamsumbua, wanakumbushana waganga. Niwaambie ninaye Mungu hapa, mlete hapa. Alipowaoda mlete, kamweka sawa yule mtoto maombi. Watu wanashangaa, mtu anaomba kwenye feri, feri inaenda na deliverance inaendelea. Mtoto akafunguka, akawaambia mtafuteni Bwana. Nani atakushepu ili iwe ni safarini, iwe ni kwenye tukio, Mungu akuone vile anavyotaka? Ni Roho wa Mungu. Hiyo ameni ni ya kichawi. Nataka ameni iliyookoka ambayo tukimaliza hapa unapokea namna ambayo Roho wa Mungu atakufurahia na Baba atasema huyu ni mwanangu nani mpendwa ninayependezwa naye. Hii ndio kusudi la wiki hii, kwamba nataka Roho wa Mungu akuwekee kitu, akuwekee mtazamo, akuwekee lifestyle, akuwekee speed, akuwekee upendo. Kuna kitu atakuwekea, akuwekee imani ambayo hiyo imani wakati wengine wanasema oh, tumekwisha, wewe unasema hapana, hatutaangamia, hatutakufa, tutaishi. Hatutakufa, tutaishi. Alafu Mungu anaangalia kwenye ile ajali, vipi? Kuna mtu ananipendeza hapa, anakuta ya kuna mtu amewekewa imani na Roho wa Mungu, ana mawazo tofauti, anaongea tofauti, lugha yake inajenga wakati wengine wanabomoa. Pokea neema katika jina la Yesu mwaka huu. Mungu akakushepu kwa namna ambayo Roho wa Mungu atakuweka ukawe ushuhuda, ukawe maajabu. Anasema katika Zaburi 71, umenifanya kitu cha ajabu. You have made me a wonder. Umenifanya kitu cha ajabu. You have made me a wonder. Nawaambia hii safari ya Roho wa Mungu inahitaji kujitoa, haihitaji kunusa nusa wala kugusa gusa, inahitaji kujitoa. Kuna wakati nilikuwa Mtanana Dodoma, nakumbuka kabisa walikuwa kwenye outreach, sikuwa na cheo. Asante Mungu ameniinua kati ya ndugu zangu, kati ya ndugu zangu walioinuka UDOM, najua na mimi nipo, maana hata jana nilikuwa tu kwenye TV. Unanielewa ninachosema? Nipo kati ya watumishi walioinuka UDOM. Nisikilize, wakati wanahubiri sikuwa kwenye wainjilisti wa madarasa, sikuwa kwenye wainjilisti wa jioni, sikuwa kiongozi wa maombi, sikuwa. Lakini Roho wa Mungu aliniwekea, hata kama huna cheo chochote, fanya zaidi ya wenye cheo. Kwa walikuwa wanaenda kuomba wanalala, mimi naingia maombi. Wakiwa wanaamka tena niko kuomba. Zaidi ya wiki nzima nilikuwa nalala zaidi, nilikuwa nalala kama nusu saa kidogo sana wiki nzima. Nikajiuliza, Roho wa Mungu kwa nini ananishape hivi? Baada ya wiki hiyo kuisha ya mkutano, akaniambia sasa nenda Arusha, usiende Mbeya. Sikujua kuna kitu gani Mungu anataka kione Arusha. Nakumbuka ilikuwa 2011. Nikachoka, nikaenda. Na ilikuwa safari ya ajabu mno, maana wiki hizo zote mbili nilivaa shati moja kwa ajili ya maombi. Sikuwa hata na muda wa kwenda nikachukue nguo zangu tulikokuwa tunaishi. Lakini Roho wa Mungu alinishepu kama Yohana Mbatizaji. Kumbe kanisa limevamiwa na maajenti Arusha. Ghafla mchungaji anasema kijana wetu atusalimie. Siku hiyo alikuwa anahudumu mchungaji, sio mimi. Kilichotokea unajua kilikuwa kikubwa sana. Wakati nasalimia nikasikia ndani yangu lia. Ukisoma ile Isaya, nabii anaambiwa lia, alafu anauliza Mungu nilie nini? Wakati mimi nataka niulize kama Isaya, nasikia Roho Mungu ananiambia lia, naambia nilie nini? Ghafla wakati namuuliza ndani, maneno yakaanza kutoka, wanasema nisalimie, nikaanza kutamka mambo ya unabii. Dakika 5 watu wote walikuwa flat, mapepo yamefumuka, wengine wanatapika. Dakika 5 sijawahi ona ile spidi. Na watazama watu vizuri hivi, siwaoni wingu La Roho Mtakatifu limeshuka. Ilikuwa mchana, sio usiku, mchana, lakini waoni watu masota pa. Mchungaji anasema ibada imeisha, leo sitahubiri, ndicho alichokileta Bwana. Tumesumbuka muda mrefu, maajenti wamevamia kanisa, na shangaa yote uliyoyanena ndio haya. Ibada ilishia pale, mchungaji hakwenda kuhubiri wala kwaya hazikuimba, wakakusanya sadaka tukaondoka. Na Mungu akaniambia umemaliza mission, sasa unaweza ukaenda Mbeya. Kuna namna ambayo Roho Mungu atakushepu kwa ajili hata ya dakika chache, ili Mungu atakaposhuka Bwana wa utukufu aone utukufu mwingine kupitia mtoto, kupitia binti yake, kupitia kijana wake. Hii ni saa ya utukufu. Kuna mambo ambayo Roho Mungu atakushepu. Wakati ule amemshepu Yesu, ilifika kila hatua, kila jambo linawavutia watu. Iwe mafundisho wanasema hajaongea kama alivyoongea huyu. Iwe miujiza, ukisoma ile Luka 7 anasema walihamaki wakasema hatujapata kuona namna nabii mkuu katokea katikati yetu. Alifanya vitu ambavyo mpaka kwenye sherehe anageuza zile yale mabirika ya chooni yanakuwa juisi nzuri. Walipotafuta hata sababu ya kumua hawaioni. Ukisoma Yohana 12 mstari wa 20, Biblia inasema Wayunani kadha wa kadha walikwenda wakasema tunataka kumwona Yesu. Ipo level ambayo Roho Mungu anakutengeneza binti, anakutengeneza mchungaji, ambayo watu hawatakuja kusema tunakuja kusali, watakuja kusema tunataka kumwona Yesu. Atakuvunja, atakuponda, atakutengeneza kwa namna ambayo watu wakikuona wanamuona Yesu kwenye eneo fulani ambalo walilingoja, na kiu yao inatimizwa wakati huo. Kama mtu mwenye kiu anasema Daudi, nafsi yangu inakuonea kiu ee Mungu uliye hai, katika nchi kame yenye uchovu, nchi kame yenye uchovu wa maisha kama kanda ya ziwa. Nafsi yangu inakuonea kiu. Kuna watu wanapiga kelele kama hiyo ya Daudi, wanatamani mtu wa kuwanywesha mito ya maji ya uzima. Nani aliyebeba chemchemi za Roho wa Mungu, ambaye mtu atakayekuwa anataka aache ulevi, atakapokutana naye ataweza kuacha kweli? Mimi nataka Mungu akushepu namna hiyo. Kama mtu anataka aache ukahaba, akikutana wewe aache kweli. Kama mtu anataka aachane na tabia ya kudhulumu watu, akikutana wewe aache kweli. Utakaposema kwa jina la Yesu ninavunjika, inavunjika kweli. Utakaposema funguka, anafunguka kweli. Kwa nini? Kuna namna ambayo Roho Mungu amekuweka, unaendeleza kizazi cha Yesu, kizazi cha matokeo. Kama hawataamini maneno yako, wataamini matendo yako. Kama hawataamini unachokisema, wataamini ambacho kinaonekana baada ya wewe kuomba. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Undeniable results. Utapokea neema ya matokeo yasiyoweza kukatalika. Pokea hiyo neema. Na hilo ndio lengo la Roho wa Mungu. Kwa nini tunasema ni wiki ya Roho wa Mungu? Naomba niweke alarm. Naomba niweke alarm. Kwa nini tunasema ni wiki ya Roho wa Mungu? Naona wengi mko mbali, ninawapata watu wachache, lakini ninawaona watano tayari wameingia kwenye line ya kutumiwa na Mungu mwaka huu kwa ajili ya mambo makubwa. Usipige makofi maana mpo mwilini sana. Ninapata shida rohoni, niko mbali, niko juu sana. Unajua ukiwa rohoni unaketishwa juu, juu sana na Yesu. So wengine wanafikiria mambo mengine, fikra zao hazijamwelekea Kristo. Na kwa sababu ni nabii, lazima niwaambie ukweli. Sikiliza. Naiona saa ya ajabu inakuja. Ukisoma ile Yohana 12:20, ni maneno ambayo yamenigusa tangu nilipookoka. Kwa nini hawa watu walisema wanataka kumuona Yesu? Kwa sababu hata Pilato alikuwa na hamu. Herode anasema alipo Muona Yesu hata kwenye mateso, sio wakati yuko kwenye mkutano, kwenye mateso. Biblia inasema hivi, Herode alitamani kuongea naye, lakini ule muda Yesu hakuwa na cha kuongea. Mungu atakushepu. Ninakuona ulimwengu leo, kuna mtu namuona, utakuwa na mvuto wa ajabu sana. Anakushepu kiasi kwamba upo kimya, watu wanasubiria uongee nini, hata usipoongea wanakufurahia. Hiyo ameni bado haijaokoka, ni ile ameni yenye maandazi na nini. Nataka ameni inayopokea utayari wa kuwa Mungu akufunje, akupone, akufanye anavyotaka. Asante mlioniwekea.